Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeendelea kuboresha huduma za wateja pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi ili waweze kutimiza wajibu wao. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha katika semina iliyoandaliwa na TRA mkoa wa Arusha, meneja TRA mkoa Bi Eva Raphael amesema wameendelea kuboresha mifumo ya ulipaji kodi pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi na wadau wengine kuhusu haki na wajibu wao. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mamlaka ya Mapato pamoja na kwamba ina jukumu kubwa la kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali, lakini pia inayo kazi ya kutoa elimu kwa jamii na kwa nchi nzima. Na katika mpango mkakati wa sita ambao unazingatia mambo yafuatayo, ambao ni kukusanya kodi kwa weledi na kwa mujibu wa sheria za kodi, kanuni na taratibu, kutoa huduma zenye ubora kwa walipa kodi na wadau wote, lakini kushughulikia maulizo ya walipa kodi na wadau wengine ili kuwawezesha kutimiza wajibu wao. Lakini pia jukumu kubwa ni kutoa elimu kwa walipa kodi na wadau wengine kuhusu haki na wajibu wao, hasa linapofika swala la kodi. Kama tunavyojua, kodi ni swala la sheria. Kwa maana hiyo, katika sheria kuna wajibu na haki pia. Kwa hiyo sisi kama TRA tunalo jukumu la kutoa elimu ili kusudi kila mmoja aweze kujua haki zake, lakini ajue wajibu wake pia, kwa sababu kimsingi hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Kila mahali haki inaenda na wajibu. Ndugu wanahabari, msingi wa ukadiriaji wa kodi umejikita katika mhimili wa utunzaji sahihi wa kumbukumbu kwa za wafanyabiashara, na mfanyabiashara ndiye mlipa kodi. Kwa upande mwingine, lakini kuna waajiriwa si wafanyabiashara lakini walipa kodi. Lakini nyinyi wanahabari, kama ambavyo mmesema na mwenyekiti ambavyo amesema, ni walipa kodi na tunawatambua kwa namna moja ama nyingine. Kimsingi kila Mtanzania ni mlipa kodi. Tunapoangalia, unapoenda kufanya consumption ya vitu, unanunua mahitaji yako, pale ndipo unapolipa kodi yako. Kwa hiyo kila Mtanzania ni mlipa kodi. Kwa hiyo kila Mtanzania ana haki ya kupata elimu ya ulipaji wa kodi. Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kuwa TRA inaboresha huduma zake na kuimarisha mifumo yake. Kwa sasa ritani karibia zote zimebaki chache sana zinapokelewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tumepunguza pia zile interaction kati ya afisa na mlipa kodi. Ukiwa hapo kwako ofisini, ritani zako utazituma kupitia mtandao, lakini unaweza kutengeneza control number yako na ukaenda kulipa pia. Kwa hiyo katika mpango mkakati wa sita, na lengo kubwa pia ni kuweka mifumo mizuri ya kurahisisha ulipaji wa kodi. Kama mnavyojua, katika vision zetu na mission ni kufanya ulipaji wa kodi uwe rahisi. Kadiri tunavyoboresha ni kuifanya watu walipe kodi kiurahisi zaidi. Lakini watalipaje kiurahisi? Ni kuwaboreshea pia miundombinu, kuwapa elimu wakajua ni kitu gani wanastahili kulipa, lakini kuweka mazingira rafiki hasa kwetu sisi wafanyakazi pamoja na walipa kodi.
TIN inatolewa bure, haulipii hata shilingi 100, si ndio? Inatolewa bure, lakini vile vile inapatikana kwenye mtandao. Hauna haja ya kwenda kwa TRA wala kupanga foleni wala kufanya chochote. As long as una TIN, una namba ya TIN au una kadi ya TIN, unaomba TIN, I mean sorry, una namba ya NIDA au una kadi ya NIDA, unaweza kupata TIN ukiwa umekaa hapo ulipo. Unaingia tu kwenye mtandao, unaweka namba yako ya, unaingia kwenye website ya TRA, unaenda kwenye TIN registration, watakuuliza namba yako ya NIDA, utaweka TIN, itakuja hapo, umetulia zako ofisini. Ukitaka kuiprinti ndio utakuja ofisini TRA kwenda kuprinti kile cheti, lakini ukitaka namba utaipata pale pale kwenye mtandao.
Mtu anawezaje kujikadiria kodi na tukamwamini? Sheria inakuamini dada Jamila kwamba wewe ni mzalendo na utajikadiria kodi halali, na sheria inatuonya kabisa tusikuone kwamba wewe ni mkwepaji, wewe ni mwaminifu mlipaji mzuri. Sasa sheria ikikuamini hivyo inakupa fursa ya wewe kujikadiria kiuhalali na kuweza kulipa kodi yako halali. Sasa ukitaka sasa wewe kuvunja ile sheria, sasa hapo ndipo watakapoingia wataalamu. Tuna wakaguzi wetu wa ndani ambao wewe unapojikadiria wao wanakuja wanaingia sasa, watafanya kazi yao kuangalia, je, wewe mauzo yako, manunuzi yako, biashara zako na mambo mengine yote yanaendana na ulichojikadiria. Sheria inakuruhusu kukupa kipindi cha kuji adjust, kufanya mabadiliko. Kwa mfano, umejikadiria kidogo kipindi hiki, labda hujawa na uhakika. Hapo unapoendelea na biashara, ule mfumo unakupa nafasi ya kufanya marekebisho. Kwa mfano, umejikadiria kidogo, unaona mambo yanaenda vizuri, unaingia kwenye mfumo, unabadilisha, una amend, unaongeza yale makadirio yako. Jinsi muda unavyosogea, unaruhusiwa mpaka kufika mwezi wa 12 huo umejiwekea makadirio halisi kutokana na biashara ulivyofanya mwaka mzima. Sasa bado ukifanya makusudi, sasa hapo ni wewe mwenyewe umeamua kuvunja sheria. Kuna adhabu kwa kujikadiria kidogo ambayo huna sababu ya kuipata wakati unaweza kufanya maboresho jinsi biashara inavyokuwa. Kwa hiyo ni kuepuka ile adhabu. Lakini pia wataalamu wetu wakija kuingia baada ya zile hesabu za mwaka, ikionekana ulijikadiria chini, ndio hiyo pia adhabu inaingia hapo. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe ukajithibitisha ukafanya vizuri kabla ya sisi wenyewe kuja kufanya ukaguzi. Nafikiri wataalamu wa hesabu wanafahamu kwamba huwezi, hesabu zako hazita balance. Lazima mwisho wa mwaka tu unapokuja kubalansisha vitu vilivyoingia na vilivyotoka, utakapotengeneza mahesabu ya mwaka ili ya balance, lazima tu na kodi iwe halisi, iwe halali. Vinginevyo mwisho wa mwaka utajikuta unalipa kodi kubwa ambayo itakuja kuwa mzigo, au pengine utakuja kulipa na adhabu ikiwa hesabu zako sasa utaziwasilisha na kuchelewesha kulipa hiyo kodi.